Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV, na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu, na leo nakwambia, leo tuko na Sele mwenyewe leo. Leo ni ile siku watu wangu, mambo vipi bro?
Fresh bro.
Aha.
Yeah.
Umekuaje, umekuaje?
Me I'm good. Labda wewe pande yako na fans wako mko aje?
Sisi tunaweza sema tuko fiti. Wacha tutembee hivi wazee, tukichapa hii show, unajua
Welcome to the realm where dreams take flight, where imagination soars on wings of innovation, where creativity and business intertwine. Join our vibrant family with mentors who fuel your creative fires. It's more than just a school. It's an immersive experience that shapes hearts, minds, and spirits. We equip you with the tools to choose. Ignite your flame. NIBS Technical College, developing character, skills and competence.
Aha.
Kwani iko nini? By the way tumekuwa tukikutafuta sana bro.
Niko fresh.
So umekuaje?
Aha. Umekuwa poa? Yeah, shughuli kidogo hapo hivi Tanzania nini? Eh.
Oh, wewe umekuwa Tanzania wewe.
Yeah, nimekuwa Tanzania.
Aha.
Yeah.
By the way, watu wamekuwa wakiniambia nikutafute, lazima nikulete hapo kwa interview.
Aha. Aha.
Ndio maana yake siku ya leo by the way nimekuleta hapa ndani. By the way bro, life imekuwaje life?
Life huku watu unfair. Yeah, lakini tu kujikaza tu ndio kitu cha maana actually. Yeah, kujikaza tu.
Bidii na maombi.
Yeah, na maombi bana. Eh? Yeah.
Yeah. So Bahati wewe umekuwa msee by the way, wewe unajituma tu sana.
Aha.
Bahati mwenyewe pale hivyo. Unajua watu pale kwa mtandao wanakuingilia sana, wengine wanakutusi, wengine wanasema sijui wewe unatafuta views, sijui una clout, vitu kama hizo bro.
Aha. Aha.
Sijui kama umeweza kupatana na vitu kama hizo. Tunaweza enda by the way.
Yeah, mi huzipata. Me I don't care one thing about that. Hiyo social media trolling, me I don't care.
Aha.
Hivyo ndio kitu cha kwanza.
Aha.
Usimind anything. Wasikiongea anything usimind. Do your shit. Yeah, achana wao. What have you? Utapata hizo vitu hawataki upate bado. Yeah, just don't care bro.
Ushasikia mtu wangu venye amesema yani. So hizi vitu umekuwa ukipatana nazo yani. Hizi vitu za kutusiwa, matusi, wengine wanasema sijui una pretend, sijui nini, yani vitu mob sana bro.
Aha. Aha. Aha.
Lakini wewe you don't care.
I don't care.
Aha.
Nafanya stuff yangu, background yangu push bana. Kwanza ukipata hizo comments zinakupush unafika mbele. So usi give up. Yeah. Yeah.
So bro, tungependa kujua wewe ulianzaje yani? Nani alikuambia bro cha ukweli? Nani alikuambia cha ukweli bro pale hivyo wafanana na yule Bahati yani?
Kuna kazi yangu fulani anaitwa fashion. Nikiwa class 7 hapo, she tell me, ni aje mwa, unakaa Bahati bana nini? Lakini sikuwa na dead your time. So niko na about ni jokes, huwa ananipima vitu kama hizo. Yeah.
Tunaweza enda tu kidogo yani step step hapa hivi.
Aha.
Ya Diana uko wapi by the way?
Diana mgani?
Si ni Diana pale bro.
Bana mimi sina mtu bana. Mimi sina Diana. Labda Diana wa Bahati ako fiti, ako kwa Bahati. Yeah, pande yangu mimi sina mtu.
Ai bro, si tumeweza kuona pale kwa interview ile ilikuwa ya Katumbe pale hivyo.
Yeah. Aha.
Cha kweli unaweza kusema Katumbe ni mtu wako.
Si mtu wangu. Yeah, ni crush lakini si mtu wangu. Ni crush kitambo. I just crush mimi. Nitoke hiyo side.
Oh, ni mtu umemkufia yani ama?
Yeah. Yeah, kitambo, oh, ilikuwa kitambo. Ni crush. Yeah.
Oh, ulikuwa umemkufia kitambo.
Kitambo sana lakini ni crush bwana. Yeah, ni kwanza nikasema acha kwanza nijenge, nikuwe branch, mambo ya bibi baadaye. Ama girlfriend hiyo stuff baadaye.
Yeah, by the way, kuja kidogo nikuonyesha hapa hivi.
Aha.
Bahati hapa kuna mafans by the way. Mumefurahia kuona Bahati? Mmefurahia kumuona? Mmepatana naye, muulize tu swali moja yani.
Ah.
Muulize tu, ulizeni Bahati swali moja tu. Muulize.
Muulize kama simulizi.
Muulize, oh, uko na swali.
Ah, Bahati.
Aha.
Kwa vipi eh?
Uko poa bro.
Ah, hapa ni Madoka eh.
Badoka ha.
Bahati, unafanya course gani?
Mimi nafanya IT.
Unafanya IT?
Yeah.
Ah, good.
Yeah.
Na copy Diana.
Mimi sina Diana bana.
Ana Diana?
Eh.
Unaweza kuwa Diana wako?
Direct, good Diana wake hapa hivi.
Look like
Nitamtafuta.
Diana kwa hapa. Hebu mulika, mulika, mulika Diana.
Nitamtafuta.
Akona big ass kama Diana, small boobs.
Hebu asimame tumuone.
Atupea 360 kama Diana, better give us a 360. Ah, Diana yo. Ako shy.
Ako poa, anakaa tu poa.
Tunakuja tena by the way, tunakuja tena Bahati. Ya, tunakuja.
Aha.
Ya Bahati naona, oh, by the way kuna mafans wengi sana yani.
Aha. Ya, mimi kuna fans wengi sana.
Ehe.
Wengi sana. Na ni God manze. Yeah. Na ndio poa.
Na nini huwa ina ku keep going yani Bahati?
One thing, niko na real friends wenye wananiambia fanya hii kitu, and then pia the Bahatis, management hao wananiambia keep pushing, usilale. So
Oh, uko na management.
zi niko nayo, but pia the Bahatis management hiyo wananiambia keep pushing. So kama wale wananiambia hivyo, wewe ni nani ukuja kuniambia ati nisifanye hivyo? If the Bahati wananiambia hivyo, wewe ni nani uniambia ati nisifanye hiyo stuff? Yeah.
Hey, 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 noma sana, noma sana. Direct hapo tuko sawa.
Yeah.
Kabisa kabisa, maana yake.
Yeah.
By the way, naona kila msee hapa anakuangalia. Unaona?
Yeah. Hapo niko na yeah.
Kila mtu hapa yani akuangalia yani. Wewe ni kama umecreate ile attention hapa hivi.
Ni God man.
Watu wanataka tu wasalimie yani.
Ni God.
Ehe.
Mimi sina kiburi. Ukipita along mimi nakusalimia, ukitaka anything mimi nitakupea, but usiitishe sana. Yeah.
Oh, pesa iko.
Do iko. Do inakuanga do iko bro.
Kwani ile G-Wagon ilikuwa ya kweli?
Hiyo ni ukweli. Yeah, hiyo ni ukweli.
Ehe.
Si mchezo. Do iko.
Oh, hiyo G-Wagon ilikuwa ukweli yani.
Yeah.
Unajua kuna watu wanasema pale sijui mambo na clout.
Yeah.
Hii kitu si yake, ni kitu tu ya kutafuta views.
Hiyo ni yake. Yeah. Ni yangu that is, eh. So waseme si yake, ni yangu. Personally mimi niko na gari kama tatu.
Ai, bro, pesa pesa.
Yeah. Lakini sijai kuja kwa media kusema niko na gari kama tatu. Sijai sema hivyo. Mimi tu nataka pia niongeze nyingine. Yeah.
Wengine mazee.
Yeah, lakini siwezi kuonyesha nini oh. But kama kuna event nitaingia na convoy yangu kama Bahati tena. Because being Bahati unafaa kuwa na your standards.
Baadaye nimeweza kuona pale umekuwa na ile machine.
Yeah.
Kuna machine pale niliweza kuona kwa uwanja fulani pale hivyo. Machine ile ulitoka nayo bro. Ai, pesa mnatoa wapi?
Bana ni tu kujituma, then pia God anafungua njia. Inakuwa hivyo bro. Yeah. God kila siku.
So ni kujituma, hakuna kitu kingine.
Yeah, kujituma bro, hakuna kulala. Yeah.
Ya pale tuingie pale kwa betting by the hizi gambling ziliweza by the way kusemekana hazitamarketiwa yani hapa hivi kwa social media, content creators, influencers, vitu kama hizo yani.
Yeah. Aha. Aha.
Yeah.
Hiyo watu wa bet responsibly. Yeah. Hiyo ni kitu cha maana. Usibet tu hivyo, just bet responsibly. Hivyo tu pekee.
Wewe unasema tu hiyo yani.
Yeah. Hivyo tu pekee yake. Yeah.
Sa Bahati, niko na maswali mob sana yani ambao watu wamenituma.
Aha. Aha.
Najua watu wamekuwa wakinituma na maswali hapa hivi, wananiambia wewe uliweza kwenda pale Tanzania.
Aha. Aha.
Ulienda pale by the way Tanzania na tumekuwa na issue Tanzania na pale hivyo wa Kenya wamekuwa wakipigana tu sana yani.
Aha. Yeah.
So kwa maoni yako wewe unaona kama president wa TZ alifanya kazi mzuri kweli kufinya yule Boniface?
Hakufanya kazi poa. Hiyo si poa kabisa. Si poa. Akuje tu Kenya. Yeah. Vile Eric alisema na kina Babu Owino akuje Kenya huyu Samia, tutamenyana.
Akuje tu Kenya.
Tutamenyana.
Kumeweza kuwa na harusi pale ya yule Diamond.
Yeah.
Na wewe tuliweza kuona pale by the way mlihudhuria by the harusi ambayo ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Na kuna watu pale wanasema Diamond yeye hajawahi kuwa na msimamo, yani kutumia madem vitu kama hizo.
Yeah.
Juu ni best yako by the way, unaweza tuambia ni ukweli huyu msee kuwa na msimamo ama ni clout zake tu?
Pande yangu mimi,
Na director by the way, ukiwa na swali pia unaweza uliza.
pande yangu ule boys ni joker in terms of love. Ukienda in love, joker. Yeah.
Huyo ni Joker.
Lakini I change because future is demanding.
Aha.
Tunataka kwa watoto wake. Si co-parenting family like Bahati and Diana with their kids wanaishi pamoja. Hiyo ndio family. Co-parenting I make sense. Yeah.
Ai, noma sana. Director Meja. Ah, uko na swali CTV TV by the way.
Swali yangu ni very simple.
Uliza.
Kuna time Jalango Junior, sijui kama unajua Jalango Lookalike.
Yeah.
Ni boys. Kuna time alikuwa anataka kupewa pesa na Jalango. Nakumbuka hiyo time.
Yeah.
Jalango akamwambia ajitume venye alijituma, kufanana na yeye sikumaanisha ampe pesa.
Ah.
Kwa hiyo view wewe unaionaje? Wewe unaweza omba Bahati pesa, umefanana na yeye kabisa.
Mi one thing, mimi niko loaded, niko na pesa yangu. Mimi like unajua kuna one thing watu take it wrong. Ati ndio unafanana na msee unakuwa too demanding. Unaona? I think mimi siko hivyo na sitaki nikuwe hivyo because mimi on my own nimejipanga vizuri sana. Nimejipanga. Anything nataka from Bahati ni kitu very simple.
Nini hiyo?
Number one, Bahati kama kuna harusi, ile Bahati tena kuja harusi. Vitu kama hizo. Ati kama ile Bahati big day, Bahati tena niaje kuja, lakini si do. Yeah, si do. Vitu zingine ni kama tuko na tournament hizo za ushago ushago ni aje na mkisha jezi hizo balls, vitu kama hizo, vitu za kawaida. But in terms of do, no. No.
Swali kwa hapa hivi, Bahati ni msanii, Bahati si content creator.
Yeah. Yeah.
Wewe unakuanga na hiyo talent ya kuimba ama kuwa msanii?
Oh,
Unaweza taka umfanye collab na yeye.
no. Only tu nafanya tu mimic zake. Sitaki nikuwe msanii. Lakini nikiwa high school, unajua lazima bana ujifanye wewe ni msanii ukiwa high school. Lakini niliacha.
Ai, ulikuwa msanii.
Nilikuwa rapper. Nilikuwa rapper.
Si unaweza chapa tu kidogo ama utuchapie tu ngoma ya Bahati pale.
Zi. No, mimi nilikuwa rapper bro. Nilikuwa rapper vibaya sana. Yeah.
Si unaweza chapa tu kadogo tuguza guza.
Nikapata ngoma yangu nikiwa school, lakini nikaidrop.
Swali lingine Fagilia pia
Hiyo ashamaliza kujibu.
Yeah.
tumemaliza kujibu. Tumeweza kuona Diamond hapa Kenya pia.
Aha.
Ruga sasa wako mitini na tujui wako wapi saa hii.
Aha.
So ni kama walijaribu kufake hiyo lifestyle wakaona wawezani nayo, ama unaona aje?
Wale boys kwanza Kenya Mpunga anajituma sana. Mmoja anafanya dancing nini? Anafanya kazi poa. Maybe kitu kingine, kila saa huwezi kuja kwa cameras and social media. Lazima kwanza u take off kwanza, ufanye shughuli yako inakupea time tu utuweke kwa internet. So si lazima kila time uko on internet. Una take break 2 months, 3 months, tena ukuje hivyo hivyo. Yeah.
Kabisa kabisa, yani Bahati leo tuko na Bahati hapa ndani.
Yeah.
So ndio tunachapa naye story hapa ndani.
Yeah.
So ukiwa na swali pia wewe unaweza tuambia pale, at least tumuulize ama aje.
Yeah. Mimi naweza jibu any swali.
Yeah, so kuna by the way, kuna wakati Bahati alikuwa ameambia wasee amenyoa ile nywele by the way. Wewe tuko kuona pale kwa mtandao pia pale ulikuwa umeingiliwa maneno sana yani.
Yeah. One thing mimi najua Bahati hawezi nyoa because Bahati si Bahati yeye.
Na wewe unaweza.
Mimi siwezi nyoa unless nipate gig yenye maybe inataka ninyoe, yenye kuna do mzuri.
Aha.
Naweza nyoa one thing.
Aha.
So Bahati hawezi nyoa because Bahati si Bahati kama hana dread. Hiyo dread ndio brand yake. Yeah, hawezi nyoa, hawezi nyoa.
Ukweli.
Yeah.
By the way, ushaipatana na wasee pale kwa jia, pale kwa street ukitembea watu wakakupiga ama watu wakaanza kukuwasodoma mazee. Nakwambia mazee tujenge mazee, Bahati tujenge iko nini?
Yeah. Wase wengi sana actually. Mi kwanza mimi nimespend do mingi kwa wasee kwanza actually wa mama watu nini.
Wamama pia.
Yeah, because naenda ni aje.
Watu na dela wamama.
Like napatana na mtu ako need, ananiambiaje Bahati ni aje? Niko na shida hivi, school fees nini. Unajua yule mtu huwezi mwambia wewe si Bahati.
Yeah.
Because one thing atakubali juu ni mama. Na sitaki hapa nje mama aende aseme Bahati is a bad person, nipatana na yeye na hakunifanyia hivi.
Kweli kweli.
So watu kama nipatana na wao niwaambie mimi si Bahati, wakose kukubali, sipendi kuharibia Bahati jina. Kama hujakubali mimi si Bahati and then nakupea kama 5K ama according pesa umeitisha kwa needs zako na kusafisha jina ya Bahati. I think Bahati anafaa kuniwekea around 200K juu pesa nimepata hapo.
Muongeleshe kwa hii kamera.
Yeah. Nimepata pesa mingi sana by the way. Napatana na mtu Akaoji tu 50, niko na shida fulani, oh nini. Nataka kumwacha mimi si Bahati, mimi ni Bahati look alike. Amini. So sitaki nienda aseme Bahati nilipatana naye akanifanya hivi. Bibi yangu natoa nampea. Lakini pia kuna pia mimi ni human, so kuna ile part yangu nafaa kusaidia, but nasaidia sana juu anaamini mimi ni Bahati. So Bahati anafaa anaangalia sometimes anaweka kitu. Nimpea na wase kama wale na nawapea.
Bidii mmeweza kubonga naye?
Mara mob sana. Ule ni boss wangu.
Uso namba yake uko naye?
Yeah, niko nayo.
Director.
Yeah.
Uko na swali?
Kuna watu wanauliza Bahati wewe unatoanga pesa wapi?
Aha.
Juu kila mara tunakuona uko na TX, mara yani uko na different cars.
Aha.
GL.
Yeah.
Wewe unaweza tuambia source of your money?
Bana mimi sijui.
Basi tunajua ni mwanamuziki ako na Bahati leo.
Mimi sijui my source of income, lakini pesa ni yanga tu.
Ai. Hujui aje bro, hujui unatoa wapi?
Yeah, napatanga tu M-Pesa yangu inasoma, bank inasoma. Yeah.
Si watu wanaweza kuwa na mistake.
Yeah. Pia deals kadhaa hivi, but actually deals nini? Yeah. Then God. Ni kama kuna malaika fulani mbinguni anafanya transactions.
Na God man. Kuna madeals zenye una kama ni ku market vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah, so director swali?
Nauliza before tuje kujua wewe unafanana na Bahati, ulikuwa unafanya nini?
Aha. Aha. Bwana mimi I'm just a normal person. I do study, nasomanga by the way, mimi ni mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi?
Yeah. Na vitu zingine mingi sana nimefanya. Mimi ni black market surgeon. Yeah, kutoka kitambo sana.
Nini hiyo? Black market.
Surgeon. Yeah.
Hiyo inamaanisha nini?
Yeah, sasa enda ufanye research. Yeah.
Utaonyesha maneno mazee. Black market surgeon.
Surgeon.
Yeah, so juu director pale naona anatuambia wakati unasonga, so tumalizie pale, utuambie peji zako pale za mtandao yani.
Yeah. Yeah. On TikTok ni Bahati tena, Facebook Bahati tena, IG ni Bahati tena.
Bahati tena.
Yeah.
So Bahati tena tutamuita tena hapa kwa show.
Yeah, atakuja tena na tena
Anakuja tena kuja kutumalizia tena show, kwani iko nini?
na tena.
Najua mimi nakuwa rapper by the way, so naweza Bahati tena atakuja tena kwa show, kuja kutumalizia tena kwa show, kuja kuwa tena kwa show, na mambo inakuwa fresh kabisa bro.
Yeah.
So by the way tumeshukuru sana kuwa kwa hii show.
Aha.
So bado tutazidi kukuhita yani.
Naweza ku
Juu hapo kuna mafans wengi sana.
Aha.
Najua kuna wengi wanataka mapicha pale.
Aha.
Lakini juu ya interview imebidi kwanza tuchape.
Aha.
Juu wenye wanataka kupigwa wapigwe baadaye, ama vipi?
Yeah.
Ama uko na maraka, unajua wewe kuwa msee ako na maraka sana man.
Nataka kwanza sasa Nigeria.
Unaenda Nigeria?
Yeah, nitakuja, I'll be back here in the country pia nitawatafuta, tutapiga picha.
Aha. Mazee, so itabidi juu ya haraka haraka mazee, unajua Bahati ameshikana sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hadi tumeshukuru sana by the way juu umekubali. Naona director akionyesha wengine wanakuita pale, watulie, waambie watulie, watulie, watulie kidogo.
Yeah.
Watulie tu kidogo mazee. So ladies and gentlemen, till next time.